Mbalimbali zilizofanywa barani Afrika zimebaini kuwa uwekezaji katika malezi na makuzi ya watoto wadogo bado ni mdogo, hali ambayo ikiendelea inaweza kuchangia kuandaa kizazi na nguvu kazi isiyo na tija kwa maendeleo ya nchi. Juliet Robert anaripoti.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amesema hayo akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya watoto wadogo unaofanyika jijini Dar es Salaam.
Hatujawekeza vizuri, na huenda hatujawekeza vizuri kuanzia kwenye ngazi ya familia. Hatujaweza kuhakikisha tunawapeleka watoto kwenye huduma za afya vizuri, ingawa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Tanzania amesogeza huduma hizi karibu na jamii. Yawezekana kwenye familia hatujawekeza vizuri kwenye shule, ingawa shule zimesogezwa karibu na jamii. Huenda hatujawekeza vizuri kwenye familia, kwenye lishe, ingawa kwenye mikoa yetu pengine tunalima vyakula vizuri na mambo mengine kama hayo. Kwenye usalama hatujawekeza vizuri, watoto wanakatiliwa kwa sababu bado tunadhani mila na tamaduni kandamizi zinatija kwenye malezi na makuzi ya watoto, kumbe sio.
Mkutano huo unahudhuriwa na washiriki zaidi ya 550 kutoka nchi za Afrika, wawakilishi wa mashirika mbalimbali duniani na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini.
Umoja wa Afrika umeweka elimu kama ajenda yake kubwa ili kwa pamoja kuhakikisha watoto wote barani Afrika wanapata elimu tangu umri mdogo bila kuangalia eneo alipo kijiografia ili kukuza ustawi wao.
For years, the world has been focusing on ensuring the survival of our children.
Kwa miaka mingi dunia imejikita katika kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa watoto na kuhimiza umuhimu wa makuzi na maendeleo ya watoto wadogo ambayo ni muhimu kwa ustawi wa taifa lolote kupitia mpango maalum wa kuboresha na kuwezesha maendeleo ya watoto.
And transformed in 2016.
Kila mtoto anatakiwa kupewa malezi bora ambapo ndani yake anatakiwa kupata haki zote za msingi kama vile elimu, lishe na afya bora.
Katika mkutano huo pia umezinduliwa mwongozo wa elimu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ngazi ya jamii, ambapo baadhi ya washiriki wamekuwa na haya ya kusema.
Tunaposhirikiana, maanake mzazi anashirikiana na mwalimu, anashirikiana na jamii kwa ujumla, inatusaidia. Maana huyu mtoto haishi nyumbani peke yake, lakini pia haishi shuleni peke yake, anakuwa pia kwenye jamii. Kwa hiyo kwa ujumla tunaposhirikiana itasaidia kuondoa hiyo tatizo katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ya wekeza katika malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto mdogo ili kujenga rasilimali watu yenye tija kwa maendeleo ya taifa. Mimi ni Juliet Robert, ITV, Dar es Salaam.